Waraka wa tatu wa Yohana mstari wa kwanza, mlango wa kwanza na mstari wa kwanza. Hata nikisema mstari wa kwanza sawa, maana haina milango mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu ni msingi wa mafanikio ya kimwili. Twende tuangalie kidogo msingi wa mafanikio ya kimwili. Msingi wa mafanikio ya kimwili. Tukisema wangapi wanapenda kufanikiwa kimwili? Au tuulize wangapi ambao hawapendi kufanikiwa kimwili? Bila shaka hapatikani hata mmoja, si ndio? Tunaposema kufanikiwa kimwili ni kupata. Maana unaweza kuwa mzima, unaweza kukosa vitu vingine, lakini afya yako ikawa nzuri. Wewe umepata kitu kimoja katika mafanikio ya nini? Ya mwili. Amina. Lakini mwili ukiwa mzima una vitu ambavyo unavihitaji ambavyo sisi sote hapa tunavihitaji. Amina. Amina. Sisi sote hapa na hamna ambaye hahitaji hivyo vitu. Hamna ambaye hahitaji kuvaa vizuri, hamna ambaye hahitaji kutembelea gari nzuri, hamna ambaye hahitaji kuwa na nyumba nzuri, kuwa na mke na mume na vitu vingine vyote vinavyoweza kufanana na hivyo, huwa binadamu tunavihitaji. Na Mungu wetu akasoma,
Nitasoma. Mzee kwa Gayo, mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi ukiwa katika mambo yote na kuwa na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo.
naomba kama roho yako inavyofanikiwa. Kwa msingi wa mafanikio ya mwanadamu wa rohoni, msingi wa kwanza, msingi ni mafanikio ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mafanikio ya rohoni. Ni nani anatafuta kwanza mafanikio ya rohoni? Nani? Ataliyeokoka anayetafuta kwanza mafanikio ya rohoni ni nani? Maana tungekuwa tunatafuta kwanza mafanikio ya rohoni, hata kule kwa mitume na manabii waliokoka wangekuwa wachache ambao wakifika kanisani hawaelewi. Amina. Wako watu ambao wakifika kanisani huwa hawaelewi. Siku naenda moja kwa moja nataka uombewe ufanyeje? Ufanikiwe. Hivyo vitu haviwezekani, ni vigumu. Hapa nimeandika, ngoja niende haraka haraka, kwamba mafanikio ya kimwili yanajumuisha mambo yote ukiwemo na mwili wenyewe, kama nilivyoongea mara kwanza kwa wale wanaoandika. Lakini mbili, tukumbuke watu wengi sana wanapenda mafanikio ya kimwili kuliko hata ya rohoni. Na Mungu wetu analijua hilo. Sio kwamba mimi ndio ninayesema. Tukumbuke ya kwamba watu wengi wanapenda mafanikio ya kimwili. Ni watu wengi, kundi la watu wengi wanapenda mafanikio ya nini? Ya kimwili kuliko hata ya nini? Ya rohoni. Na Mungu wetu anajua. Kwa kuwa Mungu wetu anajua, anatuambia katika Mathayo 6:32 anasemaje? Mathayo 6:32. Maana Mungu wetu anajua hilo kwamba watu wengi wanapenda mafanikio ya mwilini. Lakini mafanikio ya mwilini kwa sababu sio mabaya, anasemaje Mungu sasa?
Nitasoma. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Maana hayo yote hata Baba yetu wa mbinguni anayajua. Sisi tunageuza kana kwamba hayajui, tunahangaika na ya kwetu zaidi kana kwamba yale hayajui. Tunamwabudu Mungu, lakini kuna sehemu zingine Paulo anasema kuna wanamwabudu Mungu wasiyefanya nini? Kwa Mungu asiyejulikana, yani hawajui. Na sisi tusiwe miongoni mwa watu ambao tunaabudu kwa Mungu tusiyemjua. Anasema Mungu wetu anayajua. Lakini nani anaamini kwamba Mungu wetu anayajua tunayoyatafuta? Nani anajua kwamba Mungu wetu anajua tunahitaji kuwa na nyumba nzuri? Nani anajua? Sisi tuliokoka, nani anajua? Na kama anajua, inakuweje kumbe tunaenda tofauti? Kwa nini tunaenda tofauti na kanuni za Mungu? Amina. Mungu wetu anayajua. Tatu, Nimesema kwamba sisi tunafanya nini? Tunafanya kinyume. Angalia, hebu soma Mathayo 22 mstari wa 37 na 38. Tunafanya kinyume. Angalia.
Nasoma. Akamwambia, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza.
Amina. Mpende Mungu wako kwanza kwa moyo wako wote. Sisi kundi la watu, yani hilo kundi ni kubwa, sisi tunataka kwanza, na ndio maana tunataka hata kununua mafuta. Tupo hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo hapa hapa, yani tupo hapa hapa. Tumeenda kuombea sehemu na hayafanyi kazi. Hayafanyi kazi. Ukisikia ushuhuda unaweza ukaona kwamba inafanya nini? Kazi. Mtu mmoja alipiga simu, amezidiwa na alikuwa anatembea kawaida, yuko kawaida. Baada ya kununua mafuta akapiga simu mshirika mmoja kwamba fulani anahitaji maombi. Mimi nilikuwa kwenye mazingira ambayo si ni magumu, nikamwambia mke wangu nenda mkaweke mikono kule, kuna mgonjwa sehemu fulani. Wakaenda, atembee sasa, lakini hana muda mrefu ametoka kununua nini? Mafuta, hatembei. Alikwenda kufanya maombi mke wangu kule, mapepo yakalipuka, ndio kwanza kutembea. Anafanya nini sasa? Siku za siku akaanza kufanya mazoezi. Ila Mungu wetu anaponya pasipo kuangalia kwamba wewe utafanya nini. Ndio uzuri wa Mungu wetu, kwamba utamfuata, kwamba utamwacha, yeye huwa anaponya. Au yule mtu akafunguliwa akawa mzima. Naenda na mimi nikamuona nikuta ametoka kufanya mazoezi. Wateja wazuri wa mafuta. Mimi nasema mtu ambaye anajifunza neno la Mungu vizuri, anayejifunza neno la Mungu vizuri hawezi kununua mafuta. Nyerere alikuwa anasema hivi. Nyerere alikuwa anasema hivi, nikiangalia Azimio la Arusha sioni sehemu gani ambapo pana mapungufu. Na sisi tuliokoka tunapoangalia Biblia, wewe ukiangalia Biblia unacheki Biblia hivi ni sehemu gani ambapo hapaeleweki mpaka mtu haelewi? Mbona kama inaeleweka vizuri? Anasema kwa kupigwa kwake, kupigwa kwake hivi mafuta na kupigwa kwa mtu ambaye alikuwa na mwili wa kibinadamu anapata mateso makali. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na katika kupona tunapona mambo mbalimbali, sio kupona jambo moja. Na uchumi, na kuna kupona uchumi humo humo, kuna kuponya miili na mambo mengine yote ipo, kupo kuponya, kuponywa. Kuna kitu gani ambacho hakieleweki? Nyerere alisikitika baada ya kwamba Azimio la Arusha hawalitaki. Nimelichunguza, na sisi tukichunguza Biblia, mbona imekaa vizuri? Mbona inajieleza vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Tatu, mafanikio ya roho ndiyo msingi imara wa mafanikio ya kimwili, yale tunayoyapenda. Tumesoma maandiko. Ndiyo msingi imara mafanikio ya rohoni. Yaani, anyway, inawezekana ni vigumu kupima kwamba kila mmoja, ila mimi nasema kila mmoja lazima ujipime kwamba wewe unampenda Mungu kwa kiasi gani. Sio mtu akupime. Wewe ni wa kwanza kufanya nini? Kujipima. Biblia inasema hivi, Roho wa Mungu hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu wana wa Mungu. Sasa sio roho ya kwangu mimi nashuhudia kwako wewe kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Mimi roho yangu humu ndani, Roho wa Mungu ashuhudie pamoja na roho yangu mimi. Mimi ndio wa kwanza. Achana na swali ambalo anasema tutajueje kwamba wewe uko salama, kwamba wewe umeokoka. Maana unasema mimi nimeokoka, utakatifu upo duniani, anasema tunajueje? Anasema hasa tusipojua. Maana utajua mangapi? Mimi ndio ninayejua, wewe unajua namba. Uwe wa kwanza kujua kwamba wewe umeokoka. Asiwe mtu anakutambulisha. Nne, mafanikio ya roho yanaanzia wapi sasa? Tunasema mafanikio ya roho. Mafanikio ya roho sasa yanaanzia wapi? Ili mpaka ufanikiwe mambo ya mengine ambayo na watu wa dunia wanayapenda, wanayafanya na sisi tunayapenda. Sasa mwanzo wake unaanzia wapi? Tusome maandiko machache sana. Mwanzo 28 Mstari wa kwanza, Luka soma na mstari wa 8. Mwanzo, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 1, Luka na mstari wa ngapi? Wa 8. Alafu kisoma hapo mwingine afungue Mathayo 7:26 na mstari wa 27.
Nasoma Mathayo 7:26. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu.
Umeanza na Mathayo? Haya, soma.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye
atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
atafananishwa na mtu mpumbavu. Hapa watoto walikuwa wanasoma maandiko, kuna maandiko mengine nasema mpumbavu. Naona tukacheka akasema mpumbavu. Atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya nini jamani? Nitaka kitu tuanze ile Kumbukumbu la Torati ile, alafu tuingie sasa hapo. Amina. Lakini huyu ni madhara, ni madhara ya mtu ambaye anajenga mafanikio pasipokuwa na msimamo wa nini? Mafanikio ya rohoni bado anataka mafanikio. Ndio tunachotaka sisi, huwa ndio tunachotafuta binadamu. Kwanza ufanikiwe. Mimi napenda sana kumwabudu Mungu. Mtu anasema napenda sana, ila sema maisha. Kwanza nataka afanikiwe rohoni. Nimesema hivi tunaenda vice versa. La kushoto tunaweka kulia, la kulia kushoto. Kwanza nitafute kwanza. Nampenda sana Mungu kwanza, lakini Mungu anasema kwanza yeye. Sisi tunasema kwanza nipate, niwe na usafiri, niwe na chakula cha kutosha. Ukimwabudu Mungu huna kitu, inaonekana vile vile pia ni dhambi. So watu wanasema hivyo, si ndio? Na wao wanaanza kufikiria inawezekana kweli, lakini taendeje kumwabudu na njaa? Lakini Mungu anasema yeye kwanza. Kumbuka hata kwa Elia. Elia alimwambia nani yule mjane wa Sarepta, nipe mimi kwanza. Kwanza nani? Kwanza Mungu. Sisi tumeweka Mungu mbili, sisi kwanza, yale tunayotaka yawe kwanza. Mwisho wake tutafanyaje jamani? Tutapata tabu sana. Na pengine mtu anaweza kusema nimefanikiwa, kumbe Mungu alichokuwa amekiweka ilikuwa wewe ukifanikiwa uajiri watu yani kama kundi lote hili unaajiri wanafanya kazi kwako. Lakini kwa sababu padogo tu unajua umefanikiwa, unaona ni kawaida tu. Lakini kumbe itakiwa ubebe watu 500. Mungu aliweka kitu ndani yako ambacho kilitakiwa kibebe watu 500. Uwabebe wana wenye 500 wale wale na familia zao. Nasema mbona mimi nacho, nina kila, nina hiki na hiki. Hamna. Yaani hamna. Tungeenda sawa sawa na jinsi Mungu alivyo, yani kwamba la Mungu liwe la kwanza, mengine yafuate. Bwana Yesu asifiwe sana. 27. Mathayo hiyo hiyo 7:27.
Juu ya nyumba ile itaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Sasa ukirudi pale nyuma kwamba mtu mwenye akili huwa na kirudi pale pale nyuma Mathayo mistari ya nyuma kwamba mtu anayesikia maneno haya na kuyatendea kazi atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Pepo, mvua, mafuriko yakaja yakapiga, nyumba imesimama. Amina. Huo ndio mwanzo wa mafanikio ya rohoni, kwamba kuwa na akili, kujenga nyumba juu ya mwamba, ufananishwe na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Sasa ukisema mwamba, mara nyingine tena huwa hatujui na huwa mara ninapotamka neno mwamba lazima nilifafanue vizuri, maana wengi hatufahamu mwamba ni kitu gani. Amina. Mwamba, kusema mwamba ni kitu gani? Hata kusema mwamba ni kitu gani? Anayefahamu mwamba ni kitu gani? Huo tunaita nini? Tunaita mwamba. Sasa nyumba iko juu ya mwamba, hivi mafuriko yatakuja juu ya mwamba. Mwamba unafika kileleni kule, unafika wapi huko? Nyumba iko juu ya mwamba ule. Kuna kitu gani kitanani? Ina maana nyumba hiyo inakuwa nini? Imara. Kwa hiyo mafanikio ambayo yanakuwa sio juu ya mwamba, ambayo yanakuja kabla ya mafanikio ya roho, huwa mitikisiko Ikija lazima ife. Na mara nyingine sisi tunasema kufa labda kufilisika. Hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umeandaliwa, umeokolewa ili kwenda mbinguni. Kama hauna safari ya mbinguni imeshakufa, huo mlango umefanyaje? Yaani ile nyumba ina maana imefanya nini? Imeanguka. Japo unaweza kuwa unasali lakini nyumba imeshaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba unapofanikiwa kama mambo ya rohoni bado hajafanikiwa, alafu katika hali ya kawaida vile ambavyo dunia wanavitamani na wewe ukavipata, yani uko hatarini. Uko wapi? Uko hatarini. Rafiki yangu mmoja tulikuwa tunaongea naye, si tuko sokoni. Amina. Sokoni huwa wanapita watu wote. Sawa? Wanapita wasichana au tuseme wanawake wa kila namna. Amina. Sikuna wanawake wazuri eh? Sema sasa hiyo sitakuwa dhambi. Uzuri wa sura, hata Biblia inasema Rebeka alikuwa mzuri wa nini? Sura hii sura. Sara, Rebeka hata Sara mpaka Ibrahimu anacheki mwelekeo, anasema bana, sasa pale utasema kwa sura ulio nayo uhai wangu hautakuwa salama. Utasema mimi kaka yako. Japo kweli ni kaka yake, maana amezaliwa baba mmoja, mama mbalimbali. Amina. Lakini akasema kwa hapa tusimamie ukoo huu, maana alikuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu mmoja anasema hawa wanapita wadada sasa, anasema hawa dawa yao ni gari tu. Unaona? Unaona mafanikio anapoyajenga, hawa dawa yao ni nini? Ni gari. Kwa hiyo akiona anasema Mungu akimsaidia, na anamsema Mungu akinisaidia nikapata gari, nikawakuta wa hivi mbele. Dada tete lifti njoo. Anajua hiyo atakuwa amemaliza. Lakini wameangamia, maana mtu huyo huyo anaweza kapata ukimwi, anaweza kavuruga ndoa yake, anaweza kavuruga watoto wakaenda mitaani kwa ajili ya mafanikio ambayo hayakujengwa juu ya nini? Juu ya kwanza roho haikwanza. Kwa kwanza roho lazima ifanikiwe kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Noti hiyo. Mafanikio ya kimwili wapendwa, hayaji kwa kuombewa. Maana hili ndio kundi kubwa sana wanaotaka kufanikiwa. Wahubiri wenyewe wanajua, mimi sijui. Maana wanajua akitengeneza, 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 akitengeneza. Wahubiri wana namna yake, wana raha yake, akitengeneza, akitengeneza, akitengeneza. Wanaotaka kuombewa sasa kufanikiwa, sio mbio. Hamna, haiko hivyo. Haiko hivyo. Biblia inasema utakaposikiliza neno langu kwa bidii na kufanya. Sasa yani siku moja wewe utaombewa hapa tayari wewe ufanikiwe. Umefanya kitu gani? Umefanya nini? Na kufanya ni tendo ambalo ni endelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kitu cha siku moja kwamba umefanya siku moja au umefanya siku moja. Hata shule, hata mtu anaenda chuo, anaenda kusomea, sema anaenda anasomea faculty fulani, si ndio? Sasa anaweza kaenda kuomba kazi. Maana sio nataka muokoka leo ufanikiwe kesho. Hamna. Sasa usije ukasema mchungaji anapinga maombi au namna gani? Na ndio maana Biblia imesema hivi. Yaani hata kuomba mjui kuomba, hamjaomba, yani kuna tunaomba mara nyingine vitu ambavyo hasio vya kuomba. Yaani mtu ni lazima afundishe. Kwa hiyo mafanikio haya ya kimwili, ya kupata nyumba, ya kupata mke, ya kupata ya na mambo mengine yote yaliyo mazuri, ya kupata mume na vingine vyote ambavyo tunavijua ni vizuri, huwa vinatakiwa ukae chini ujifunze. Kama mtu anapoenda kusoma miaka mitatu anasomea kazi, lakini anaenda kusomea kazi siku hiyo anaenda kuomba kazi. Kwa nimejisajili niende niombe kazi bwana, vyeti sina vyeti, tutaonyesha vyeti gani sasa? Bwana Yesu usajili. Maana ipo vyeti vya usajili. Unapoanza chuo kuna vyeti vya nini? Kuna vibali vile kwamba umesajiliwa, endelea kuingia darasani. Kwa hiyo mafanikio ya kimwili hayaji kwa kuombewa na mitume na manabii na wachungaji na walimu.
Maana watu wasema mitume na manabii tunaishia hapo. Yaani hayaishi, yaani hayaji kwa kuombewa. Mitume na manabii, wachungaji na walimu na wainjilisti, bali nakuja baada ya kwamba mtu ameokoka, anaanza kutulia, kujifunza Mungu anasemaje. Maandiko yako mengi yanaeleza vizuri. Ni lazima ni lazima maandalizi au maandalizi yaandaliwe. Mafanikio ni lazima maandalizi au yaandaliwe pa kukaa. Yaani mafanikio yale yawe na sehemu ya kukaa. Huwa mafanikio ya kimwili yanakaa kwenye mafanikio ya kiroho. Sehemu ambapo hakuna mafanikio ya kiroho, mafanikio ya kimwili huwa hayakai. Na akikaa yanakuwa na sehemu nyingine Biblia inasema, yaani Mungu, mafanikio ya kimungu hayaleti uchungu, hayaleti maumivu. Watu wengine wanaweza kusema wamefanikiwa, ndani ngumi sio za kawaida. Lakini kwa hali ya kawaida sasa wamefanikiwa. Wamefanikiwa. Wanapima mafanikio kwa jinsi watu walivyojenga nyumba, wanapima mafanikio kwa jinsi watu wanavyotembelea vyombo vya usafiri, wanapima mafanikio kwa jinsi watu wanavyosomesha, lakini hawajui kitu ambacho kinaweza kiwemo ndani. Majuto, je, vipi? Duka zuri la jumla la spare za pikipiki Kariakoo. Anaenda China. Nimeenda mimi kumuona aliyenishuhudia, nampenda aliyenishuhudia, aliyesema twende nyumbani mwa Mungu. Nikamtafuta yuko Dar es Salaam, nikamkuta wako na yule bwana. Hasa anajaribu kumrejesha, maana tulikuwa kundi moja. Ameacha wokovu. Siku moja kama nilivyosema, ameacha wokovu nini? Huyu ameoa mwanamke mwingine. Nini huyu mwanamke alisaidia sana katika mambo ya uchumi. Unajua siku moja nimemzidishia mtu karibu mali ya milioni 15. Tena siku nyingine kaokoa kama milioni 3.5. Nikaona huyu sasa nimuoe. Nikamuuliza, wewe utaoa wangapi watakao kufanyia wema? Atakaye kuepusha wakati unakunywa sumu na inapio uoe. Maana yule ameokoa ni mali, sio wewe. Mwingine atakuokoa unataka kunywa sumu, usinywe. Wameweka, utaenda, utaoa. Haijalishi sasa hapo ni bibi, ni nani, utaoa wangapi? Sasa yule mtu mpaka sasa tunavyoongea alishajinyonga. Ameenda mashamba, amefanikiwa sana. Ameenda shambani kwake Iringa huko msitu umevunwa na mtu. Anarudi Dar es Salaam na shamba lingine akajinyonga. Kwa nini? Yaani mafanikio tayari alishakaa sehemu ambapo chini ni mchanga. Neno la Mungu halitanguki. Liko hivyo hivyo kwamba wewe endelea. Wewe endelea, lakini ni mbaya. Mambo ya kuzingatia, hiyo ni B. C. Huwezi ukaokoka leo na kufanikiwa kesho. Kaa ujifunze. Huwezi ukaokoka leo na kufanikiwa kesho. Kaa ujifunze kwanza. Amina. Kuna mtu ameokoka sema, nimemaliza, amepata shida. Sasa mimi niliokoka, mimi kwenye makanisa ya kirokole nimesali sana. Yaani huyo alipoenda, alikuwa na shida yake, alipoenda alihitaji ile shida yake kesho imeisha. Nimeenda sio moja, mtu anazunguka sio moja, anazunguka na kaka aenda kaombewe, aenda fanye nini? Yaani anazunguka. Mimi sasa hivi basi ni lazima ukae chini ujifunze. Lazima ukae chini kama nilivyokuwa naongea mara kwanza. Hebu tuangalie maandiko haya, Mathayo 28:19. Hebu angalia inasema,
Fanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaamuru. Sasa kuwafundisha yote niliyowaamuru nini? Sasa unafundisha ili iweje? Sasa tunapenda kufundishwa kweli? Amina. Tunapenda kufundishwa? Tungependa kufundishwa Sunday school tumekaa kama hivi hivi. Tena hutaki hata kwenda kukojoa. Amina. Vipite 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 pite vipite pite. Ni neno la Mungu, hata kama nani wanasema nani huko hamna kupiga hamna kufanya nini, lakini kwa habari ya neno la Mungu vipepo Ni viboko huwa vinaondoa pepo kwa nani? Kabisa, wala sio utani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa kienyeji. Wewe uliokoka, tunajua kabisa huwezi kwenda. Nani anaweza kaenda sana kwa mganga wa kienyeji? Sasa kwa maajabu sana. Kwa kama huwezi kwenda kwa mganga wa kienyeji, kitu gani kitakusaidia kama mafanikio ya rohoni? Mafanikio ya rohoni tumeongea kiufupi sana kwamba utakaposikiliza sauti ya Mungu wako, yani kufanya, kutii na kufanya kwa bidii, ndipo kisoma pale hiyo Kumbukumbu 28 utaona mambo sasa yanavyokuja. Wala sema utakapoombewa ndipo, hata kama nyimbo zimetungwa kwamba njoo ufanyiwe maombi, tatizo lako ni dogo, lakini mingine sio ya kufanyiwa maombi, ni ya process. Haleluya. Haleluya. Ni process. Ni process. Lazima sisi tuliokoka tunajifunza hivi ili tuwafundishe na wengine kwamba mafanikio ni process. Tusimame. Asante kwa ajili ya matendo makubwa uliyotutendea.
Mungu unayetufundisha, umetufundisha jinsi ambavyo tunaweza kufanikiwa kiroho na kimwili.
Pokea sifa Jehova, unastahili Bwana. Asante kwa sababu hapana mtu atakayemwacha.
Baba, yote haya yako mbele yetu Yesu.
Asante kwa sababu watoto wako wanahitaji wafanikiwe, unahitaji dunia ijue ya kwamba Mungu upo.
Naomba Bwana utusaidie. Naomba Bwana utupiganie.
Bwana wakumbuke, Bwana watetee, Bwana wafunike kwa jina la Yesu.
Naomba Bwana utushindanie katika maisha yetu Bwana ya kiroho na katika maisha yetu ya kimwili. Baba uliyesema, naomba ufanikiwe, tufanikishe Bwana, tupe akili njema, tupe ufahamu wa kiroho, tupe ufahamu wa kimwili, ili maisha yetu yafanikiwe Yesu. Baba, tufunike kwa jina la Yesu. Tunakuhitaji Yesu, utufunike, ututawale, ututendee mambo makubwa ya ajabu. Neema yako Yesu iwe juu yetu katika jina la Yesu aliye hai. Naomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Tumshangilie Yesu kwa makofi. Rudia tena kumshangilia Yesu kwa makofi. Tukae.